I wish tungejua. I wish tungejua. Sidhani kama kuna mtu angesimama kwenda kupiga kura. Tuliowapigia kura sasa hivi wanajaza matumbo zao, hawatuoni sisi, hawaoni watoto wetu. School fees kila kuchapo inapandishwa juu. School fees kila kuchapo inapandishwa. Watoto wako na kiu ya kusoma, watoto wako na kiu ya kutamani kusoma, lakini wazazi, uwezo umetuishia, hatuna mahali pa kukimbilia. Watoto wetu wamebakia tu kuwa vichekesho, watoto wetu wamebakia tu kurekodiwa na kuwekwa kwa mitandao. Wale tuliowapigia kura, watoto wao wako ma private school. Mtoto anapelekwa na Range Rover asubuhi, anachukuliwa na Land Cruiser jioni. Watoto wetu wanateseka. Mliowapigia kura wa mama hivi wako wapi? Hawa ndo wenye wale wa, hawa ndo wa mama mboga, hawa ndo mahasela walioambiwa kwamba tutawapunguzia gharama ya maisha. Saa hii gharama ya maisha imefika juu, imekuwa times 5. School fees tulizokuwa tukizilipa nyuma si za saa hii. Huyo ni mtoto mwenye anatamani kukuwa daktari. Tusipomsaidia saa ni nani mwenye atatutibu kesho? Tusiposaidia hawa watoto saa hii ni nani? Ni wapi? Ni ina nani wenye watatusaidia saa hii? Tunatamani kuwafikisha mbali, watu uwezo hatuna.
Ewa, sitatoka, ninataka kusoma angalau nikifika maishani, nikimaliza kusoma nisaidie the community wenye kuna shida kama mimi. Anaweza nisaidia, ajitoe tu, ajitolee na aweze kunisaidia. Yaani niko na shida eh. Niliitwa kwa shule na sina uwezo, nimeamua tu nikuje, angalau hata nipate tu, kama kuna msaada nitapata niweze kusoma. Mimi wazazi wangu hawana uwezo, niliachieve kupata 396 na nikawa selected to Kanga High School, na hapo ndio nimereport today on 15th January 2024. Sasa kwenye mwenye ako na uwezo mwenye anaweza nisaidia anisaidie niweze kusoma jamani. Lakini hapa sitoki kwa sababu sina uwezo wa kurudi nyumbani. Nimekuja kwa mguu na sina chochote jamani. Ay.
Hi guys, sasa ni watu wangu, ni Matilda kama kawaida. Please, ukiwa wewe ni mgeni usisahau ku like, ku comment, share and subscribe and hit the bell notification ndio usipitwe na udaku utakaokuja. Na kama wewe ni mwenyeji, please you are welcome back again and again. Do. Kwa kweli mimi hata sijakiamini hiki ninachokiona, kwa sababu naona kama giza guys. Wakati wengine wakiwa wamechukua watoto wao wanawapeleka second, wanawapeleka boarding, wanawaposti kwa social media, oneni mtoto wangu ameenda hivi. Kuna mtoto wa mwingine mwenye analia kwa bagi amebeba tu only net, kitu yenye mamake ameweza ku afford ni neti tu ya mtoto wake asiliwe na mbu.
Jesus. Hii ni maisha ya Kenya inatupelekesha hivi. Hii ni maisha ya, niambie wewe, kama mzazi ameshindwa hata na kuafford hiyo textbook na hiyo school fees ya first time, niambie huyo mtoto hata huko kwenye alitoka huko kwao walikuwa wana chakula kweli? Guys, hii video najua itatizamwa na wengi. Huyu jamaa aliyopost hii video nimeangalia at least nione kama kuna namba, mimi sijaona. Mimi nimejitolea kile kichache nilichoko nacho guys, nahitaji namba pia mimi nitasupport, pia mimi nitasupport kile kichache ninachokipata hapa Gulf, pia mimi nami nitasupport. Najua nina majukumu, nina watoto wako shule, wengine ndo hao wameingia second, lakini kile kidogo ambacho niko nacho nitasupport. We, hii video jana nilimtumia msichana wangu, nikamwambia mama, nataka utizame hii video na uweze kujifundisha kitu. Nataka utizame hiyo video kwa makini na ujifundishe kitu. Wakati wewe mzazi wako anang'ang'ana anapata chochote, kuna mzazi wa mwingine anang'ang'ana na anatoka nothing. Tamanio lake ni la huyo mtoto wake asome afike mbali ili aweze kuja kumsaidia, lakini ule uwezo ameng'ang'ana mpaka amefika mwisho, lakini anaona tu hata kama sina hii neti, wacha ende nayo. Guys, msisaidie watu wanaojiweza. Msiingie kwa TikTok mukasaidia mtu mwenye ni mtu na afya zake, ni mtu mwenye munamsaidia saa hii, kesho anakuja kuwatukana. Mtoto analia kwa uchungu, maskini. President Ruto, sijui kama hii maisha unayaona, sijui hata president wetu kama hata at least ukaa chini ukaangalia TV at least pia we nawe ukapitia pitia uko kwa hii social media ukajionea vile watoto wetu mama zao wenye ni wao waliokupigia kura wewe, haya mateso magumu wanaoyapitia. Angalia hata hiyo suruali ya mtoto. Mtoto anaenda shule kama matako iko wazi, na mamake alisimama kwa foleni asubuhi mpaka jioni akapiga kura. Mzazi wa huyu mtoto ni mtu mwenye alisimama akapigia mbunge, Akapigia gavana, akapigia president, akapigia kura mpaka women rep wa huko kwa. Saa hii watu wakiendesha na magari mazito mazito, mtoto wake anaenda shule na neti, suruali ikiwa imepasuka. Hii ndo Kenya iliyotufikisha saa hii. Sasa hii ndo really Kenya hii sasa ndo original Kenya hii yenye tuko saa hii tunaishi. I wish tungejua, I wish tungejua. Sidhani kama kuna mtu angesimama kwenda kupiga kura. Tuliowapigia kura sasa hivi wanajaza matumbo zao, hawatuoni sisi, hawaoni watoto wetu.
School fees kila kuchapo inapandishwa juu. School fees kila kuchapo inapandishwa. Watoto wako na kiu ya kusoma, watoto wako na kiu ya kutamani kusoma, lakini wazazi, uwezo umetuishia, hatuna mahali pa kukimbilia. Watoto wetu wamebakia tu kuwa vichekesho, watoto wetu wamebakia tu kurekodiwa na kuwekwa kwa mitandao. Wale tuliowapigia kura, watoto wao wako ma private school. Mtoto anapelekwa na Range Rover asubuhi, anachukuliwa na Land Cruiser jioni. Watoto wetu wanateseka. Mliowapigia kura wa mama hivi wako wapi? Hawa ndo wenye hawa ndo wa mama mboga, hawa ndo mahasela walioambiwa kwamba tutawapunguzia gharama ya maisha. Saa hii gharama ya maisha imefika juu, imekuwa times 5. School fees tulizokuwa tukizilipa nyuma si za sahi. Huyo ni mtoto mwenye anatamani kukuwa daktari. Tusipomsaidia sahi, ni nani mwenye atatutibu kesho? Tusiposaidia hawa watoto sahi, ni nani, ni wapi, ni ina nani wenye watatusaidia sahi? Tunatamani kuwafikisha mbali, watu uwezo hatuna. Gharama ya Kenya imetusukuma kutusukuma. Kila siku tunaambiwa tu bado bado. Watoto wetu wanaenda kwa machokora. Watoto wetu wa sisi tuliowapigia kura wanakuwa machokora huko nje. Mungu ulisema, acheni watoto wadogo waje kwangu, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao. Ni tamanio langu Mungu, utafanya njia pasipokuwa na njia, ili hawa watoto wasome. Mungu usituaibishe sisi wazazi, usituaibishe Mungu, usituaibishe, sikubali tuaibike. Kama sisi hata hatukusoma, tunatamani watoto wetu wafike mbali, lakini kwa hali hii tutawasomesha vipi? Unga ni 100 na tutatafuta unga, tutasomesha watoto. Jesus.